Habari za leo wana SNS, karibu sana kwenye kipengele hichi. Naitwa Fanuely Livingstone, ni music critic, ni mchambuzi wa muziki wa Afrika na duniani kwa ujumla. Nimekuja leo nimewaletea list ya album 30 bora kutoka Afrika, album ambazo zimefanya vizuri kuanzia kwenye mapokezi pamoja na mafanikio kwa ujumla. Ni album nyingi sana mwaka huu zimefanyika na artist wengi sana wamerelease album mwaka huu, na hizo ndo album ambazo zimefanya vizuri hapa Afrika, na nimezipanga, nimechambua, nimetumia muda wangu kuchambua album 30 bora, nimeamua kuwaletea hapa kwenye entertainment session ya SNS, na karibuni sana sana sana. Mwaka huu umekuwa ni mwaka mkubwa sana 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 kwenye industry, kwenye kiwanda kizima cha mziki wa Afrika. Kumekuwa kuna kuanzia 2018, 2017 mpaka 2019 tumeona idadi ya wasanii wengi wapya wamekuja kwenye industry hii, na hata wale wasanii ambao walikuwepo wengi wame step up, wameongezeka, level yao imekuwa kubwa, wamefanya kazi ambazo zimewapa utambulisho au recognition kwenye market ya nje ya Afrika. Ndio maana artist kama Drake alipata chance ya kucollaborate na Wizkid, alafu pia Tekno alipata nafasi ya kufanya production kwenye album ya Drake, Ciara, artist kama hao. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba industry yetu ime step up, imekuwa kubwa na imezidi kwenda mbali kutokana na jinsi ambavyo mapokezi yanakuwa na the way majina makubwa yanazidi kukua day by day. Kila siku wasanii wapya wanazidi kuja, wanazidi kufanya vitu ambavyo wasanii wa zamani au wale legends wamefanya katika levels ambazo wale legends hawakufikia, na wamepata recognition ambayo inaweka Afrika kwenye ramani yetu, kwenye ramani nzuri sana katika kiwanda cha muziki duniani. Na imefika hatua mpaka nchi kama Marekani na UK na nchi nyingine, hii genre ya mziki ya Afrobeat inakuwa na inapata recognition, inapata utambulisho, watu wanazidi kukua, kupata exposure kwamba kuna Afrika kuna muziki. Huu mwaka umekuwa kigenerally umekuwa ni mwaka ambao kidogo ni tofauti, na kumekuwa na outbreak ya hii COVID-19, ugonjwa umetokea na huo ulizuia mambo mengi sana yasifanyike in terms of gathering. Kwa hiyo ili affect hata artists kwamba walikuwa hawawezi kufanya shows, hawawezi kufanya concerts, hawawezi kufanya appearances, hawawezi kufanya meet and greet by people, na hicho ndo chanzo artists wengi wanapata pesa kupitia concerts and shows. Sasa hiyo kitu ilikuwa haipo, kwa hiyo ilikuwa ni challenge kidogo kwa some artists. So Nigerians are very smart. Nikichukua mfano kwa Nigerians, wako very smart. Kwa hiyo artists wengi waka direct energy yao ku release projects ambazo zingezidi kuwarudishia pesa kwenye streaming platforms, na wengine wamepata mpaka visual concerts wamepata matamasha ya kufanya online kwenye platforms ambazo miaka iliyopita walikuwa hawapati na walikuwa hawafanyi, lakini sasa hivi wako included kwenye visual concerts nyingi sana. Ilifanyika Global Citizen Concert. Hiyo ni concert ya Kimarekani na iko owned na kampuni ya Kimarekani, na wanafanyaga tourings kwenye nchi kama Marekani pale wanafanya concerts Atlanta, wapi wapi. Mwaka huu ilifanyika visually na we are glad that African artists walikuwa involved. Africa ilikuwa represented na Yemi Alade. Ukizungumzia tena kwenye some of the other concert, kuna concert ya inaitwa Notting Hill, pia tuliona artist mbalimbali ambao walikuwa ni wa duniani. There was Justin Bieber, kina Selena Gomez, kina nani. Hapo hapo tena unakuta artist mwingine Wizkid alikuwa included, Tiwa Savage alikuwa included kwenye hizo concert. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba artists they worked hard this year, wamefanya kazi kubwa. Na hata hapa East Africa au Tanzania tumefanikiwa kupata baadhi ya projects kutoka kwa wasanii wetu. Tuna EP nzuri kabisa ya Zuchu ilikuja mwezi wa 3 alipokuwa introduced kwenye industry. Tulipata album kutoka kwa Harmonize, Afro East. Tulipata album kutoka kwa Otile Brown wa Kenya. Tulipata album pia kutoka kwa Sauti Sol, Midnight Train. Tulipata album pia kutoka kwa Nyashinski. Album ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri ambacho kinajenga profile ya artist na heshima yake, kwa sababu discography ya artist, yani ile structure ya nyimbo zake, collection ya mziki wake kwa kazi zake, ili iwe strong lazima uwe una project ambayo imekusanya nyimbo na imekusanya nyimbo kadhaa kama a body of work, kama kazi. Kwa hiyo artist wetu wame grow up now, ni kitu muhimu sana kufanya, na wameona huo umuhimu, ndio maana wamekuja tena. Album zilikuwa zinafanyika zamani kwenye miaka ya 99 kuja mpaka 2008 9, kulikuwa na outbreak ya albums. Artists walikuwa wanafanya albums hapa Tanzania pamoja na Afrika, kwa sababu most of walikuwa wanapata sales nyingi sana physical copies na nakala halisi zilikuwa zinapata sold out, wana sell sana. Lakini entertainment industry ilikuja kubadilika, ikaja kwenye streaming platforms kidogo, ikawa inawafanya artist kama wanakuwa na uoga fulani wa kurelease album, kwa sababu they wanaogopa kwamba mauzo itakuwaje na how will they get streams wakati hawafanyi tena physical copies, kuuza copies nakala halisi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, na congratulations to some of our artists kama Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, Navy Kenzo, wamechangia sana kwenye mapinduzi ya digital industry. Wamejitahidi sana ku inspire artists wengine na kuipeleka sanaa nzima kuhama kutoka kwenye kuchukua nyimbo kwa physical copies, kwenye kanda, sijui kwenye flash na kwenye nini, na wamehamisha watu. Sasa hivi watu wana deal na digital platforms kwenye mziki. Like akitaka kuangalia kazi ya Diamond ataenda YouTube ataikuta, akitaka kusikiliza kuna platform ambazo zimewekwa very vulnerable kwa Africa na hapa East Africa kama Boomplay, Audiomack. Hizo platform wasanii wetu wamefanya kazi kubwa sana katika kuhamisha generation yetu kutoka kule kuja kwenye level hiyo, na inaonyesha kabisa kwamba we are still growing, tunazidi kukua, tutafika level ambayo artist wengine duniani wanafika, wanapata sales, wanapata ma certification kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kwa hiyo umekuwa ni mwaka wa mkubwa sana katika industry ya mziki Afrika nzima, na project nyingi sana zimetoka. Nilikuwa ninahesabia zimefika kama project 70 kutoka kwa African artists, ambao ni wale artists ambao ni wakubwa, ambao wako kwenye timelight, kwenye spotlight, wapo kwenye mwanga, wapo kwenye trend, wanazungumziwa. Nilihesabia project zinafika almost 70. Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kufilter, kujua hii naiweka wapi, hii naiweka wapi, lakini nikafanya filtering yangu, nikafanya uchambuzi wangu, nimekuja na album 30. Nitatangaza hizi album kwa category mbili. Kutakuwa kuna honorable mentions. Honorable mentions ni category ambayo nitakutaja album ambazo 10 ambazo hazikufanikiwa kucross kwenye album 30 bora, lakini zilikuwa nzuri na they worth, zina thamani ya kuwa mentioned, kuzimention hapa kwenye hii list yangu, na nitakuja na list ya album 30 zenyewe. So nikianza kwenye honorable mentions, album ya kwanza niloitaja kwenye honorable mention ni Original Copy. Hii album ni ya huyu DJ kutoka Nigeria, anaitwa DJ Cuppy. DJ Cuppy amekuwa ni one of artist ambao amekuwa na mwaka mzuri. Ukisoma, ukiangalia career yake vizuri, huu mwaka umekuwa mkubwa sana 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 kwake. Amefanya vizuri sana na amepata exposure na recognition kubwa kubwa sana. Ukiangalia kwa nje ya Nigeria alipokuwa, Afrika imeanza kumtambua. Amepata baadhi ya appearances pia kwenye baadhi ya awards kubwa kama Mobo Awards, hizo ni UK Awards. Alipata nafasi ya kupresent pale na imekuwa ni kubwa kwake. Huu mwaka umekuwa ni mkubwa wa kimafanikio sana, na hii album ya Original Copy ipo namba 1 kwenye list yangu ya honorable mentions. Ina nyimbo kadhaa ambazo zime hit hapa Afrika na Nigeria kiujumla. Kuna nyimbo ambazo mpaka zimeingia kwenye Billboard Thriller charts. Ni hii Jollof on the Jet alofanya na Rema pamoja na Rayvanny. Hii nyimbo imeingia kwenye Billboard charts na albamu yake ilifanya vizuri sana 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 kwenye music platform, na ilikuwa ina mapokezi mazuri kwa sababu ndo albamu yake ya kwanza, ndo debut project yake, na ilifanya vizuri sana sana kwenye digital platforms. Yes, hiyo hapo ndo album ya kwanza, original copy. Album ya pili niloweka, project ya pili niloweka ni Off the Record EP ya Reekado Banks. Reekado Banks amekuwa ni katika wasanii ambao walikuwa wanakuja vizuri sana kwenye industry toka alivyokuwa kwenye record label ya Don Jazzy, Mavin Records, ambapo alifanya baadhi ya vitu pale. Kuna nyimbo ambazo amefanya kwenye label songs na akatengeneza hit songs za kwake kama yeye Reekado Banks, na baadaye akaondoka kwenye ile label. He is no more in Mavins, hayuko Mavins, na hii ndio project yake ya kwanza baada ya kutoka kwenye ile lebo ya Mavin Records, na inaitwa Off the Record. Ina nyimbo 7. Yes, hii project ina nyimbo 7. Kuna nyimbo inaitwa Rora. I think hii Rora ndo most popular song. Imefanya vizuri sana 2019. Kwa hiyo akachukua chance hii akaiweka, akainclude kwenye hii album yake. Alafu kuna nyimbo ya Speak to Me amefanya na Tiwa Savage. Kuna nyimbo pia inaitwa Mama kafanya yeye na Harmonize. Hii ni nyimbo nzuri sana, lakini watu sijui hawajashtukia au hawajapata nafasi sana ya kusikiliza. Ukipata nafasi, go and listen to it. It's a beautiful song. Ndio maana nimeiweka hapo namba 2, Off the Record, project nzima ya Reekado Banks. Namba 3 ni Isolation Room by Malik Berry. Malik Berry is a UK based artist, lakini ni Mnigeria. Ni Mnigeria lakini is a UK based artist. Anafanya kazi zake na basement yake na activity zake zote anazozifanya ziko based UK, na project yake ya Isolation Room ilitoka katikati ya mwaka huu, imetoka July. Yes, imetoka July na imefanya vizuri sana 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 kwenye music platforms, Apple Music, Spotify pamoja na nyingine, na notable mentions kwenye hizo nyimbo. Kwenye hiyo project kuna baadhi ya nyimbo kama kuna nyimbo kama Balance amefanya na ameshirikiana na huyu female artist kutoka Nigeria Tiwa Savage. Amefanya nyimbo ya, amefanya kuna ngoma inaitwa Control, kuna ngoma inaitwa Far Away. Zinafanya vizuri sana kwenye radios huko UK, na nimeiplace hapo namba 3. Namba 4 kwenye honorable mention list yangu ni Empress Album by Yemi Alade. Yemi Alade amekuwa ni katika wasanii ambao wako very consistent. Yani huwezi kukaa, huwezi kuspendi muda kiasi chochote, yani anytime ukiingia kwenye Instagram page yake au ukitaka tu kuangalia, lazima atakuwa ana project mpya iko out. Like amekuwa ni one of the most consistent artist. Amekuwa akidrop kazi back to back, yani she has never stopped toka alivyoanza career yake 2014 officially alivyokuja kwenye timeline, amekuwa akidrop songs back to back. Ana album 5 mpaka sasa hivi as an artist. Katika space ya miaka 6 ana album 5. Amefanya vizuri sana sana sana, na hii album yake ya Empress nimeiweka hapa namba 4. Ina nyimbo nzuri sana. There's Oh My Gosh iko mule, kuna nyimbo inaitwa How I Feel iko mule. Ameshirikiana na French artist Dadju pamoja na Estelle pamoja na Vegedream. Hao artist ni artist ambao wapo kwenye French countries, na Yemi Alade ameonekana ni katika artist ambao wanajaribu kuunganisha mziki wao kwa dimensions tofauti tofauti, yani katika measures tofauti tofauti. Amekuwa akifanya kwenye lugha mbalimbali, like anaongea Kiingereza, anafanya nyimbo za Kiingereza, amefanya Swahili versions, nyimbo nyingi, nyingi zake amefanya kwa Kiswahili pia. Kuna Nagode ambayo iko imefanya vizuri sana huku. Hata albamu yake iliyopita kabla ya hii Woman of Steel, kuna nyimbo inaitwa Poverty ameifanyia Swahili version pia, ipo kwenye album. Amefanya vizuri sana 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 sana. Anajitahidi kuunganisha audience kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye albamu yake ukasikiliza, lazima utapata your favorite song from there. Yani lazima utapata nyimbo ambayo utaipenda. Hicho kitu amejitahidi sana, na albamu yake mimi nimeiweka namba 4, Empress by Yemi Alade. Namba 5 ni Flowers Project EP ya Rayvanny. Rayvanny amefanya vizuri katika wasanii ambao wametoa project nzuri sana kutoka East Africa kama debut project, kama project ya kwanza kutoka kwa artist. Rayvanny amefanya vizuri sana na hii project yake ya Flowers. Kuna nyimbo nzuri sana zipo mule, kuna nyimbo wamefanya na Mr Blue, kuna Teamo. I don't know, yani sidhani kama hapa East Africa au Africa hakuna mtu asiyejua Te Amo, sidhani, kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa everywhere. Ukiangalia YouTube views zake ni kubwa, ukiangalia hata kwenye music platform ambazo hazipo available hapa Africa pamoja na hii East Africa, amefanya vizuri sana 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 sana. Nimemweka hapo namba 5 Flowers. Kuna hii project namba 6 hapa inaitwa Yabasi. Hii project ni ya Basket Mouth. Basket Mouth alianza career yake ya umaarufu, yani alipata umaarufu kupitia comedy, lakini akahama kutoka kwenye comedy akaja kwenye mziki, na project yake structure yake ni kama ya DJ Kapi, haimbi lakini anakusanya wasanii mbalimbali katika nyimbo na anazi license kama za kwake na anaziweka kwenye project hizo. Kazi wanafanya kama kina DJ Khaled. Hapa Tanzania tuna RJ the DJ pia anafanya the same approach. Anachukua artist anawakusanya, anawaweka. Romy Jons amefanya hiyo kwenye Changes the album, album yake ya Changes. So nimeweka hiyo album number 6 hapa ya Yabasi ya Basket Mouth. Na namba 7 nimeweka album ya Just in Love ya Otile Brown. Otile Brown ni katika wasanii wa Kenya wanaofanya muziki wa R&B vizuri sana sana sana. Sound yake ni nzuri na anaonyesha, ukisikiliza hii album unaona kabisa there was so much put in. Ameweka kazi, yani amefanya kazi kubwa kwenye album, ame input vitu vingi na amefanikiwa kupata hit song kubwa mbili kutoka kwenye album yake. Kuna nyimbo inaitwa Regina alofanya na Jux, na kuna nyimbo inaitwa Dusuma alofanya na Medi kama sijakosea. Kwa hiyo hiyo nimeiweka hapo namba 7. Namba 8 ni Zaza Vibes. Zaza Vibes ni album ya LAX. LAX ni msanii ambaye alitambulishwa kwenye industry na Wizkid. Wizkid ndo alimleta kwenye industry. Ana ngoma kama mmesikiliza, kuna nyimbo ya Gwara Gwara. Yes, Gwara Gwara mwaka jana na mwaka juzi imetrendi sana sana sana, ilikuwa ni ngoma kubwa. Huyu ndo artist ambaye alikuwa behind hiyo nyimbo inaitwa LAX, na albamu yake ya Zaza Vibes nimeiweka namba 8 hapo. Imefanya vizuri sana kule Nigeria, pamoja na kwamba kulikuwa kuna pressure ya project nyingi sana ya artist wakubwa kule, pia kuna competition kubwa sana sana sana, na project competition yake ya kudrop album imekuwa ni kama competition ya artist huku wanavyo struggle kwenye trending za YouTube. Kila artist akidrop kazi yake akipata trending YouTube inaonekana kama ndo achievement ya hiyo kazi. Na hata kule pia kulikuwa kuna competition kubwa sana ya album, lakini hii album ya LAX Zaza Vibes ilifika kwenye hiyo level. Album namba 9 nimeweka Gratitude ya Timaya. Timaya amekuwa ni artist ambao ni mmoja kati ya artists ambao wamefanya vizuri sana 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 katika miaka yote aliyokuwa kwenye industry. Yani yupo kwenye level ya legends kama D'banj, Tubaba, Nice na artists wengine ambao walifanyaga vizuri enzi hizo, lakini bado anazidi kudrop kazi, anazidi kufanya vizuri. Hii albamu yake ya Gratitude ilifanya vizuri sana, imefika mpaka Tanzania. Nimeona mpaka kwenye Twitter kule kuna some people wana hype sana hii album, na inaonyesha kabisa alipata audience mpaka huku, ali cross over, na ina nyimbo nzuri I Can't Kill Myself, kuna nyimbo I Can't Kill Myself mule, kuna The Mood, kuna nyimbo inaitwa Chulo Brothers Nobody. Anajitahidi sana kufuse mziki wa Afrobeats na kufuse na cultural music ya kutoka Nigeria ile, anaziunganisha kwenye nyimbo moja na inatengeneza taste nzuri sana ukimsikiliza. Na pia ana range na dancehall. Ni katika artist ambao wamefanya dancehall. Ukisikiliza ngoma hit song zake za zamani nyingi ni dancehall ambazo zinapigwa sana ma clubs huko hivyo. Kwa hiyo amefanya vizuri sana na hii album yake Gratitude, na nimeiweka hapo namba 9. Namba 10 ni EP ya Steps kutoka kwa Ibra. Ibra anashika namba 10 kwenye list yangu ya honorable mentions, na Steps the EP imekuwa ni katika project ambazo zimemtambulisha vizuri sana Ibra kama upcoming artist. Amekuwa very strong, ni one of the best upcoming artist kutoka East Africa sasa hivi, na kwa mwaka huu amejitahidi kafanya vizuri sana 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 sana. Nimeweka project yake hapo namba 10, Steps by Ibra. Imepata, yani mwaka huu umeisha na amefanikiwa kupata hit song. Amepata hit song kubwa mbili kutoka kwenye ile EP. Hit song ni ya kwanza ni Nani, na hit song nyingine aliyoipata ni One Night Stand alofanya na bosi wake wa kutoka Konde Gang, Harmonize. Na Imefanya vizuri sana hii project. Ukiangalia hata streams zake kwenye music platform out nje ya YouTube, amefanya vizuri sana kwenye Audiomack pamoja na Spotify. Amefanya vizuri ukimcompare na artist wengine ambao pia wana project na kutoka East Africa. Streams zake si haba na anajitahidi, anakuja vizuri. Na niliona kwenye interview moja alisema 2021 anakuja na album. We are really waiting for that. Tunasubiria tuone ukubwa wa hiyo album itakuwaje. So hiyo hapo ni list ya honorable mentions, na hizo ni album ambazo hazikufanikiwa ku cross kwenye top 30, hazikufanikiwa kufika kwenye hizo 30 bora, lakini nimeona nizitaje hapo. Zimefanya vizuri sana na zimejitahidi katika level zake. Sasa naingia kwenye hizo album 30, nitapresent hizo album 30 bora, nitaanzia namba 30 mpaka kupanda namba 1. Nitachambua kila album kwa sentensi kadhaa ujue kwa nini, sababu ambazo nimetumia kuziplace kwenye hizo nafasi zao. Album namba 30 ni EP kutoka kwa Tems, inaitwa For Broken Ears. Tems ni female artist, ni msanii wa kike kutoka Nigeria ambaye anakuja vizuri sana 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 kwenye industry na anajitahidi. Ni katika female artist ambao wamefanya vizuri mpaka nyimbo yake aliyofanya na Wizkid imekuwa listed kwenye nyimbo za Obama, nyimbo 100 bora, playlist ya Obama ile ya nyimbo bora ambazo amezisikiliza 2020. Tems amepata appearance pale na amejitahidi sana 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 sana. Huyu artist anaitwa Tems na hit song aliyoitengeneza inaitwa Damages. Hii nyimbo watu wengi sana wanaifahamu na imefanikiwa ku cross over, na hata ukiangalia numbers streams zake pamoja na mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana kwa Africa pamoja na Nigeria. Nigeria is very proud of her. Na wiki kama mbili zilizopita kulikuwa kuna issue ambao walikuwa wamestaki Uganda kule, walifanya concert na wakakamatwa, kukawa na macontroversy kibao kwenye social media, yeye pamoja na Omah Lay. So nimeweka albamu yake hapo namba 30, For Broken Ears by Tems. Namba 29 ni Restless 2, the EP ya Simi. Simi amekuwa ni one of the most successful female artist this 2020. Yani amekuwa ni msanii wa kike mwenye mafanikio makubwa sana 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 hapa Afrika kutoka Nigeria. Amefanya vizuri sana sana na nyimbo yake ya Duduke ambayo ilipata mapokezi makubwa sana kuanzia mtaani, kuanzia kwenye YouTube huko, ukienda mpaka kwenye TikTok watu walikuwa wanafanya challenges, na amefanya vizuri sana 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 Tems, Simi kwenye hii Restless 2 project. Namba 28, I Am the King of Amapiano by Kabza De Small. Kabza De Small huyu ni South African producer, anafanya muziki wa Amapiano. Amapiano umekuwa ni muziki ambao ume cross over sasa hivi. South Africans are very proud, yani wanajisikia vizuri sana ukienda kuangalia kwenye social media zao, kwa sababu wamepata sound yao ambayo imekuwa recognized kwenye level za worldwide duniani. Obama aliinclude Jerusalema katika nyimbo zake bora za half of the year kuanzia June mpaka Januari. Huwaga anatoa list kila baada ya miezi 6 kwa mwaka. Obama huwaga anatoa list. Kwa hiyo aliinclude Jerusalema kama moja kati ya nyimbo zake. Pia Jerusalema imekuwa ni ngoma ambayo ni successful, yani ni ngoma yenye mafanikio makubwa sana kutoka South Africa na ina views milioni 200 YouTube ndani ya miezi 11. Who does that? Wasanii wachache sana wanaweza kufanya hivyo kutoka Afrika hapa. Amefanikiwa kupata hizo views milioni 200 na kwenye music platform ya Shazam. Shazam ni platform ambayo unatumia kwa identify songs, nyimbo ambazo zina play kwenye radios. Inaitwa Shazam. Pia ndo nyimbo ambayo iko most Shazam, yani ni nyimbo ambayo imetafutwa zaidi kwenye platform ya Shazam na ilishika namba 1 kwenye global worldwide songs zaidi ya wiki 3 ilishika namba 1 nyimbo hiyo. Kwa hiyo kazi ya Master KG alichokifanya, ametambulisha muziki wa Amapiano, hii sound ya South Africa tunaisikia sasa hivi kwenye maclubs, ukienda kila sehemu. Amefanikiwa sana kuipeleka hii sound mbali, na hii album ya Kabza De Small imefanya vizuri sana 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 kufuatia mafanikio ya njia aloitengeneza Master KG. Namba 27 nimeweka Afro Series ya Terry. Terry ni saini wa Starboy, amesainiwa Starboy huyu, Rebo ya Wizkid, na amekuwa ni katika wasanii ambao upcoming waliofanya vizuri na muonekano wake, appearance yake, alikuja kutambulishwa kwenye industry kupitia nyimbo ya Soko. Yes, yeye ndo mwandishi pia ni co-producer, ni katika maproducer ambao walifanya kazi kutengeneza ile nyimbo ya Soko ambayo ilifanya vizuri sana 2018 mpaka 2019 hapa. Kwa hiyo amefanya vizuri sana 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 sana. Terry na project yake ya Afro Series nimeiweka hapo namba 27. Ina baadhi ya nyimbo nzuri sana sana sana. Ukipata nafasi nenda kazisikilize. Namba 26 ni Bova Mania by AKA. AKA ni South African rapper, ni rapper kutoka South Africa huyu. Amefanya vizuri, amekuwa akidrop album kali toka alivyokuja kwenye industry mpaka sasa hivi ana album 4 na hii ni albamu yake ya 4 inaitwa Bovamania. Amefanya vizuri sana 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 na nimemweka hapo namba 26. Albamu yake ilikuwa na mafanikio makubwa sana, ilishika namba 1 kwenye charts za South Africa pamoja na Kenya, pia iliingia kwenye charts za Uganda pamoja na nchi nyingine, ilifanya vizuri sana sana. Mpaka sasa hivi ukiingia kuangalia charts zake amefanya vizuri na ni katika artist ambao wanafanya mauzo kama wasanii wa Kimarekani kwa South Africa. Ana certification, nyimbo zake zina certification. Kuna utaratibu wa company, kuna company mbalimbali waga zinafanya tracking, zina track streams za artist kwenye music platform na wanazi award certifications. Kwa hiyo AKA amefanikiwa kupata gold certification kwenye albamu zake zote, na hii imeshauza units ambazo zinaweza zikafika kupata certification. Kwa hiyo ilifanya vizuri sana. Project number 25 ni High Tension ya huyu artist anaitwa Bella Shmurda. Bella Shmurda ni upcoming artist kutoka Nigeria na ametambulika vizuri sana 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 mwaka huu kupitia Olamide. Olamide ni katika ma legend wakubwa sana kutoka Nigeria, ni artist ambao wana ile street energy, yani ngoma zao zinafanya vizuri sana mtaani na wana ile local recognition, yani artist, watu, yani audience ile umma wa Nigeria unamkubali sana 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 na kazi zake huwa zina hit sana Nigeria. Na huyu Bella Shmurda amepata utambulisho na recognition kutoka kwa Olamide. Project yake High Tension ipo hapo namba 25 na imefanya vizuri sana kwenye music platform. Kama ukiangalia Audiomack ina streams zaidi ya milioni 54. Project moja imagine ina streams zaidi ya milioni 54 kwenye Audiomack peke yake. Ukienda kwenye Spotify yake amepata streams kubwa sana na hata chatting zake za nyimbo anafanya vizuri, na sasa hivi anafanya vizuri sana na nyimbo inaitwa Cash Up, inafanya vizuri sana huko Nigeria. Namba 24 naweka Oxygen EP ya huyu anaitwa Oxeld. Oxeld nadhani kuna nyimbo inaitwa Away. Most of imefika mbali sana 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 huku East Africa pamoja na Africa. Inaitwa Away, imefanya vizuri sana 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 sana. Namba 23 project inaitwa I Am Zuchu ya Zuchu. Hii project ni katika project ambazo kwanza zilifanya vizuri toka zimetoka, like ilivyotoka tu ilikusanya streams kubwa sana, na the way WCB label invest kwa Zuchu na kazi ambayo imeifanya imekuwa kubwa sana, na amekuwa ni katika artist wakubwa sana kutoka East Africa sasa hivi, female artist ambao wanakuja vizuri kwenye industry. Ameshafanya vitu vikubwa. YouTube channel yake ukiangalia the way ina grow, it's massive. Yani amefanya vitu vikubwa sana, na hii EP yake I Am Zuchu ina nyimbo nyingi ambazo zimehit hapa Tanzania kwanza, East Africa, ukienda Kenya wapi, amefanya vizuri sana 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 huu mwaka. Kila nyimbo aliyoitoa imepata mafanikio, kama sio streams basi imehit sana mtaani, imepata recognition kubwa, na nimeweka hapo namba 23 I Am Zuchu. Namba 22 ni Anloga Junction album ya Stonebwoy. Stonebwoy ni artist kutoka Ghana, ni dancehall artist kutoka Ghana, na namba 22 ndo nimeweka album yake ya Anloga Junction. Ina nyimbo amefanya na Diamond inaitwa Black Madonna. Kuna nyimbo amefanya na Mahalia. Kuna nyimbo amefanya na Sarkodie ipo humo kwenye hiyo project, na ni katika project ambazo zimefanya vizuri sana mwanzoni mwa 2020.
kutoka Ghana. Namba 21 naweka King of Love, album ya Kizz Daniel. Kizz Daniel amekuwa ni katika wasanii ambao wamekuwa wakidrop album nzuri sana sana. Ana album tatu mpaka sasa hivi. Ana New Era ambayo ina hit songs zake za zamani kama Woju, Mama, ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana Nigeria mpaka nje ya Afrika. Amepata recognition kubwa, na the way unamuona Kizz Daniel sasa hivi pale alipo ni kutokana na amekuwa akidrop albums nzuri na amekuwa akifanya project nzuri. Hii project yake alitoa June mwaka huu na ilifanya vizuri sana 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 kwenye music platform, ilishika namba 1 Audiomack. Ukienda kuangalia streams zake kwenye Boomplay, they are massive. Yani amefanya vizuri sana sana mwaka huu. Nimeplace album yake namba 21. Namba 20 ni Roots ya The Cavemen. The Cavemen hawa ni high life artist. High life music ni muziki ambao ni cultural, unafanyika Nigeria kwenye kabila la Igbo. Wanafanya hii high life music na ni katika aina ya muziki ambao umeanza kupata kukua zaidi na zaidi, kwa sababu wasanii kama Mr Flavour, Timaya wamekuwa wakiuadapt, wanautumia kwenye kufanya kazi zao, pia wanafanya nyimbo za aina ya muziki huu. Kwa hiyo hawa artist wanaitwa The Cavemen, ni band, wako wawili. Albamu yao inaitwa Roots. Nimeweka namba 20 hapa, lakini ukiangalia kwenye rating site nyingine na platform nyingine, media nyingine za Nigeria huko wameiweka mpaka namba 1 kwenye albamu zao bora, na imefanya vizuri sana. Ukiangalia kuanzia kwenye streams zao wamefanya vizuri sana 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 hawa The Cavemen, na nimeweka namba 20 Roots. Namba 19 inaitwa The Angel You Don't Know by Amaarae. Amaarae ni Ghanaian American artist, yani anafanya kazi zake kutoka Marekani, lakini yeye ni Mghana, ni female artist huyu. Amefanya vizuri sana. Hii albamu yake inaitwa The Angel You Don't Know, imekuja ime take over huko kwenye streams za kwenye music platform kama Apple Music, Audiomack pamoja na platform nyingine. Imefanya vizuri sana sana, namba 19 hapo Amaarae. Namba 18 nimeweka Lucky You by Nyashinski. Nyashinski ni katika artist, hip hop artist ambao wametoa project ambazo ziko very solid, yani project ambayo ni nzito ukisikiliza kuanzia kwenye production ya nyimbo zenyewe, kuanzia ukiangalia lyrics, mistari yake, jinsi uandishi wake anavyofanya, ni katika artist ambao wamefanya vizuri sana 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 mwaka huu. Kwa hiyo albamu yake ya Lucky You nimeweka hapo namba 18. Namba 17 ni Afro East, album ya Harmonize. Harmonize ni katika artist ambao wamefanya mapinduzi mwaka huu, mapinduzi makubwa sana sana sana. Ame cross over katika artist ambao wamefanya kazi vizuri kama independent artist ambao hapushiwi na any international or local music label ni Harmonize. Amejitahidi sana, kafanya vizuri sana na ame cross over. Alikuwa booked kwenye some concert ambazo zimekuwa cancelled due to COVID-19. Alikuwa included kwenye, na 2021 hii nimeona jina lake lipo kwenye list ya artist ambao watahusika kufanya Afro Nation tour iko Portugal, itafanyika Ghana 2021. Harmonize amefanya vizuri sana na hii project yake ya Afro East ina nyimbo kadhaa nzuri ambazo zimehit hapa Afrika. Kuna nyimbo ya Uno iko mule, kuna Wife alofanya na Lady Jaydee, kuna Bedroom iko mule, kuna Mpaka Kesho. Ukiangalia views zake YouTube, ukiangalia streams zake kutoka hiyo Boomplay pamoja na Apple Music, mpaka ukienda kuangalia Audiomack, amefanya vizuri sana. Nimeweka project yake hapo namba 17, Afro East by Harmonize. Namba 16, 3 by Patoranking. Hii 3 the album by Patoranking ni album yake ya tatu na ameititle 3. Ni katika album ambazo pia zimefanya vizuri sana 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 kutoka Nigeria hapa Afrika, na imefanya vizuri sana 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 kwenye music platform kama Apple Music, Audiomack pamoja na Spotify, na amepata hit song inaitwa Abule. Most sidhani kama kuna sehemu ukienda klabu yoyote sasa hivi ukienda lazima utakuta they play Abule out there. Imekuwa ni kubwa, massive, massive. Yani imefanya vizuri sana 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 sana. Albamu yake ya 3 nimeiplace hapo namba 16. Namba 15, Colors and Sounds by Niniola. Niniola ni Afro House artist ne. Huu muziki wa Afro House ni muziki ambao unatumia beats and rhythm with repetitive chorus. Sijui niwekeje kwa Kiswahili, lakini ni unaitwa Afro House. Ni unafanyika sana, unafanyika unafanyika sana nchi za South Africa pamoja na Nigeria. Kwa hiyo Nigeria Afro, msanii ambaye ana represent vizuri sana hii genre ya mziki ya Afro House ni huyu dada anaitwa Niniola, na albamu yake ya Colors and Sounds nimeweka hapo namba 15. Ni katika album za wasanii wa kike ambazo ziko very strong. Ukiangalia kuanzia kwenye production ya nyimbo na the way mziki wenyewe una sound, collaboration zilizofanya mule, kuna amefanya collaboration na Sauti Sol, amefanya collaboration na dada kutoka South Africa anaitwa Busiswa, amefanya collaboration na Timbaland. Timbaland ni producer kutoka Marekani, lakini amefanya naye nyimbo iko mule. Kwa hiyo amekuja vizuri sana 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 sana, na albamu yake ilifanya vizuri sana. Ukiangalia kwenye category ya dance albums imefanya vizuri sana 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 sana. Namba 14, Story of the African Mob by Navy Kenzo. Navy Kenzo ni artists ambao mwaka huu umekuwa mkubwa sana sana kwao kimafanikio kufuatia miaka ile iliyopita. Kuanzia 2018 walipata crossover, walitengeneza hit song, wakapata mpaka nominations, awards and all that. Kwa hiyo mwaka huu pia wamefanikiwa kupata album ambayo imefanya vizuri sana kwenye music platform nje ya YouTube. These people do not rate YouTube. Hawatumii YouTube. Sijui, I don't know their motive, lakini walikuwa wanafanya interview siku moja XXL ya Clouds FM. Waliulizwa kwa nini hawaweki nguvu sana YouTube. Walisema sijui mapato sio mazuri, na they are very smart business wisely kwa sababu they promoted their album kwenye music platform nje ya YouTube, Spotify, Apple Music. Ile siku tu albamu yao imereleasiwa Ijumaa, ikakaa kwenye jarida kubwa sana la Apple Music linaitwa Africa Now. Ndo one of the best, one of the biggest, ni playlist kubwa ya kutoka Africa pale kwenye platform ya Apple Music, na walikaa pia kwenye African Hit, jarida ya African Hit kutoka kwenye Spotify. Kwa hiyo walifanya vizuri sana sana sana. Juzi, nadhani ni juzi kama sio jana, wamepost nyimbo yao ya walofanya na King Promise, imefika streams milioni 1 kwenye Spotify. Sasa imefika streams milioni 1 kwenye Spotify, lakini ukiangalia YouTube views ni lower. Kwa hiyo wanafanya, they are very smart, very smart business wise. Hawa ni kama Mr Eazi. Mr Eazi naye amekuwa ni katika artist ambao wanafanya endorsement zao kwenye music platforms. Like hell, nilikuwa naangalia one of the interviews ambayo alifanyaga Mr Eazi, anasema hela yake nyingi kwenye mziki aloipata anaipata kutoka kwenye streaming, kwenye music platform, kuliko hata hela anayoipata kwenye shows. Kwa hiyo hata Navy Kenzo, they are following the same route, wanafuata nyayo hizo hizo za Mr Eazi. Na albamu yao ya Story of the African Mob inakaa hapo namba 14. Kuna collaboration amefanya na Mujiz. Mujiz ni huyu artist anatoka kwenye kundi linaloitwa R2Bees kutoka Ghana. Wamefanya na MZV wa Ghana, wamefanya na King Promise pia kutoka Ghana. Wamefanya kazi na The Great Eddie, huyu ni upcoming artist hapa hapa Tanzania na ni songwriter. Aliandika nyimbo yao ya Why Now, na wamemcredit kwenye, ukiangalia pale wamemlist kwenye one of the songwriters wa album yao, na wamefanya vizuri sana sana sana. Ukiangalia kwa huu mwaka umekuwa ni mkubwa wa kimafanikio sana sana kwao. Namba 13 nimeweka A Better Time by Davido. Davido has been doing so so good toka alivyokuja kwenye timeline. Kila mwaka amekuwa akitengeneza hit song. Kila mwaka lazima kuna ngoma kubwa kutoka Afrika ambayo ameitengeneza yeye Davido. Albamu yake A Better Time nimeweka hapo namba 13, imefanya vizuri sana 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 huko Billboard charts. Iliingia kwenye Billboard Hot 200, iliingia kwenye Billboard Best Selling Global World Music Album, iliingia kwenye hiyo charts, ilichart kwenye nchi zaidi ya 80. Apple Music imefanya vizuri mpaka kwenye music platform inaitwa Pandora. Pandora ni music platform ambayo inapatikana USA pekee yake. Ukiwa una VPN, ukitune VPN yao kwenye US ndio unaweza ukaitumia hiyo music platform ukastream mule. Mule sasa hivi ana streams zaidi ya milioni 1 ndani ya albamu yake. Albamu yake hata mwezi huu ni mwezi wa pili, ina mwezi wa pili toka imereleasiwa na imefanya vizuri, imekusanya streams milioni 200 ndani ya mwezi mmoja, First month streams zake zilikuwa ni milioni 200 kwenye platform zote, na imefanya vizuri sana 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 A Better Time kutoka kwa Davido. Namba 12 nimeweka Boo of the Boohless ya Chike. Chike ni upcoming artist kutoka Nigeria, na hii ndo project yake ya kwanza kama artist, na amefanya vizuri sana sana sana. Ukiangalia kutoka kwenye music platforms, ukiangalia YouTube yake, YouTube channel yake, nyimbo zake zinapata views nzuri. Ukienda kuangalia Apple Music, album yake imekaa kwenye top 10 zaidi ya miezi 6. Imagine, imekaa kwenye top 10 zaidi ya miezi 6, wakati kuna album zilikuwa zinakuja zina top, zinakaa ndani ya wiki moja zinaondoka, lakini imekaa ndani ya zaidi ya miezi 6 kwenye top 10. Boo of the Boohless by Chike nimeweka hapo namba 12. Namba 11 ni album ya Apollo ya Fireboy DML. Fireboy amekuwa ni one of the most successful breakthrough act kutoka 2019 mpaka 2020. Ni katika artist ambao wamepata impact, na huu mwaka umekuwa ni mwaka wake mkubwa kwa sababu ndio mwaka ambao amerelease album mbili. Kwa sababu timeline yangu nilitumia album ambazo zimerelease kutoka tarehe 1 Novemba 2019 mpaka tarehe 30 Novemba 2020. Kwa hiyo under that year of review Apollo imeshika namba 11 na amefanya vizuri sana sana sana. Ukiangalia albamu yake ni katika album ambazo ziliingia kwenye charts za iTunes USA. Imagine, USA pamoja na UK, albamu yake iliingia mule. Imefanya vizuri sana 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 hii album, na hata ukiisikiliza kuanzia production yake, kuanzia theme, yani kitu ambacho anakirepresent, topic ambazo amezizungumzia kwenye ile album, ni album ambayo ukiisikiliza kama unaweza kurelate vizuri na zile lyrics na nini, you will get to know, itakufurahisha sana. Na ni album ambayo iko very emotional, yani it's a personal album. Ni album ambayo amejizungumzia yeye kwenye album. Na nilikuwa kuna siku naangalia Twitter, alikuwa anafanya question and answering, alikuwa anafanya conversation na mashabiki yake kwenye Twitter, amekuwa akijiexplain, unaona kabisa kwamba hii album yake ilikuwa ni very personal album na amefanya vizuri sana sana kwa kiasi chake. Namba 10 ni Yellow by Brymo. Brymo is a legend. Brymo amefika level ya legend na amefanya vizuri sana miaka ambayo artists kama Tubaba na D'banj walikuwa wanafanya vizuri, na bado mpaka leo amekuja ku drop project inaitwa Yellow. Ukipata nafasi ya kusikiliza hii project, go and listen to it. Ni project nzuri sana sana sana. Huyu ana dig R&B. Ule muziki wa R&B walikuwa wanafanya wasanii wa Marekani zamani, akina Elton John, wakina Michael Jackson. Michael Jackson ni pop artist, lakini ana baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye R&B. Ule mziki ambao wanaufanya wale zamani ambao hata artist wa sasa hivi kina Rihanna, kina Beyonce hawafanyi tena, Brymo anaufanya. Na albamu yake ya Yellow nimeweka hapo namba 10. Namba 9 ni Afropop Volume 1 by Adekunle Gold. Adekunle Gold amekuwa ni, huu mwaka pia umekuwa ni mwaka mkubwa sana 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 kwa Adekunle Gold. Ni katika wasanii ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana ukicompare miaka yake iliyopita, kwa sababu amekuwa kwenye industry, aliletwa kwenye industry na Olamide, kwa sababu debut project yake ya kwanza kabisa release alikuwa signed under YBNL. YBNL ni lebo ya ambayo ni ya Olamide, ambayo Fireboy pia yuko chini ya management ya Olamide. Adekunle Gold pia alikuwa kwenye management ya Olamide, baadaye akatoka, na hii ndo ilikuwa albamu yake ya pili baada ya kuondoka kwenye lebo ya Olamide. Na ukienda kuangalia music platforms streams zake, ukienda kuangalia jinsi albamu yake ilivyopokelewa tu na audience, ukienda kuangalia reviews ambazo professional reviewers wamezifanya, music critics, ni massive, imefanya vizuri sana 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 na ni album kubwa. Namba 8 ni A Good Time by Davido. A Good Time, hii album ilikuja mwaka jana mwishoni na imeingia hapa kwenye year of review. Nimeiweka namba 8, A Good Time by Davido. Ina nyimbo kama If, iko mule, Fall, Blow My Mind, Risky. Hizo nyimbo ni kubwa na ni very popular hapa Afrika na zimefanya vizuri kuanzia mwaka jana mpaka mwanzoni mwa mwaka huu bado zilikuwa zinafanya vizuri, na imekuwa ni katika album ambazo zina mafanikio makubwa sana sana sana. Namba 7 ni Get Laid EP by Omah Lay. Omah Lay ni Ni upcoming artist huyu kutoka Nigeria na amekuwa ni katika upcoming artist wenye mafanikio makubwa sana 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 kutoka Nigeria. Mwaka jana tulikuwa tuna Rema, Fireboy pamoja na alikuwa ni Rema, Fireboy pamoja na Joeboy. Hawa wote walifanya vizuri sana mwaka jana na kama upcoming artist, na mwaka huu Nigeria imeproduce Omah Lay kama male artist mwenye mafanikio makubwa sana among the upcomings. Na hii project yake ya Get Laid ina nyimbo kama Bad Influence, kuna Yeye pamoja na Lolo, zote zipo humu kwenye hii project na imefanya vizuri sana sana, imekaa namba moja muda mrefu sana sana sana, na nyimbo yake ya Bad Influence ndo most streamed African song of 2020 kwenye Audiomack. Ina streams zaidi ya milioni 30, nyimbo moja ina streams zaidi ya milioni 30 kwenye Audiomack, na hakuna nyimbo nyingine Afrika nzima mwaka huu imepata streams nyingi kama hiyo. Na amefanya vizuri ukiangalia kwenye charts huko kwenye Apple Music mpaka Billboard amefika, mpaka ameingia mpaka kwenye charts za Billboard. Challenge nyimbo zake zimeingizwa kwenye challenge za TikTok pamoja na Triller. Hii mitandao ni social media ambazo zinakuwa kwa kiasi kikubwa sana, na nyimbo zake zimefanya vizuri sana pale. Number 7, You Get Laid by Omah Lay. Number 6 ni Carpe Diem by Olamide. Olamide mwaka huu amedrop project mbili. Alidrop 999, hiyo ilikuwa ni EP, na amedrop hii album ya Carpe Diem. Carpe Diem imekuwa ni successful album kwake mpaka sasa hivi. Ukienda kuangalia, ukiangalia numbers alizozipata, ukienda kuangalia charts ambazo mpaka sasa hivi yupo anafanya vizuri, na kuna hii nyimbo ime breakthrough inaitwa Infinity. Infinity alofanya na Omah Lay inatumika sana sana kwenye TikTok challenges sasa hivi na ni popular song mpaka sasa hivi. Imepata views kama milioni 8 hivi kwenye YouTube ndani ya mwezi mmoja. Kwa Nigerian artist hiyo ni hatua kubwa sana, kwa sababu Nigerian artists hawabezi sana kwenye YouTube kama huku East Africa artist wetu wameendorse energy yao sana kwenye YouTube. Kwa hiyo ina streams zaidi ya milioni 8 kwenye YouTube peke yake ndani ya mwezi mmoja kama video, na hii yote ipo kwenye album ya Carpe Diem ya Olamide, na ni katika album ambazo amekusanya upcoming artist. Yani kwa mfano artist kama Diamond Platnumz au Harmonize walikuwa wakiwa wakimake albums wanaweka international acts, wanaweka wasanii wa kimataifa, wana collaborate nao, wana include kwenye album. Ndio huwa sisi audience waga inaona kama hayo ndo mafanikio au ndo success of the album is based on international act. Lakini kwa Olamide imekuwa tofauti. Yeye amefanya tofauti, amechukua upcoming acts akawaweka mule kwenye album yake ya Carpe Diem. Nimeiweka hapo number 6. Number 5 ni Made in Lagos by Wizkid. Wizkid ni katika wasanii ambao amepata international approach, yani internationally sasa hivi ukienda kuangalia the way watu kutoka nje wanapata, wanasikiliza, wana vibe na nyimbo za Wizkid, it's mad. Yani ni kubwa sana sana sana. Amefanya vizuri sana sana, na hii album yake Made in Lagos imetoka tarehe 29 Oktoba, lakini ndani ya masaa mawili ikafika namba 3 kwenye iTunes za USA, na ndo album ambayo pekee ya Africa, ambayo ya African artist of all time ambayo imefika kwenye hiyo chart. Ukiangalia imeenda mpaka kwenye Billboard charts, ilienda kwenye Amazon best sales. Hizo chart ni kubwa ambazo artist kutoka Marekani pia wana compete kutop kwenye hizo chart. Ukiangalia pia album yake ilifika kwenye, ilikuwa released pamoja na album ya Sam Smith pamoja na Ariana Grande. Walirelease album siku moja, lakini Wizkid alifanikiwa kufika top 3 ya Apple Music charts pamoja na iTunes USA. Ukienda kuangalia sasa hivi album zinazofanya vizuri UK kwenye Apple Music, album ya Wizkid ipo top 10, na kwenye top 60 kwenye hizo album 60 kwenye ile chart, hiyo Made in Lagos is the only African album in the chart. Kwa hiyo amefanya vizuri sana sana sana. Ukiangalia na impact aliyoitengeneza Wizkid mpaka sasa hivi kwenye hii industry imekuwa ni kubwa, kuanzia project yake ya Sound from the Other Side ambayo ina ngoma kama Come Closer, hiyo hizo ilikuwa ni ngoma kubwa, Daddy Yo, hiyo alifanya 2017. Ni katika artist ambao akitoa project yake lazima itavunja rekodi.
Africa, na Made in Lagos ilifanikiwa kuvunja rekodi, lakini japokuwa ilikuwa ina compete na Twice as Tall ya Burna Boy, lakini hii pia imefanya vizuri. Kuna baadhi ya mafanikio ambayo Twice as Tall haikuzipata, lakini Made in Lagos imezipata, na nimeiplace hapo namba 5. Namba 4 ni Laughter, Tears and Goosebumps by Fireboy DML. Hii ni albamu ya pili kwa Fireboy kwenye hii list yangu. Nimeweka Apollo namba 11 na namba 4 nimeweka hii Laughter, Tears and Goosebumps by Fireboy DML. Hii album ni katika album ambazo zilifanya vizuri toka zimetoka mpaka alivyokuja kudrop album yake ya Apollo. Imefanya vizuri ukienda kuangalia kuanzia kwenye music platform, ile siku imekuwa released, imekaa namba 1 muda mrefu sana, ndani ya zaidi ya miezi 8 imekaa namba 1 kwenye Apple Music streams za Nigeria. Pia ukiangalia kwenye chart ya iTunes inafanya vizuri. Nenda kuangalia streams zake YouTube pia ni kubwa. Nenda kuangalia streams zake kwenye Spotify ni massive. Imefanya vizuri sana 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 hii project, na sidhani kama kuna artist mwingine, upcoming artist atakuja na debut album kubwa na nzuri kama hii aliyoifanya Fireboy. Na ina nyimbo kama Vibration, Jealous, What If I Say, Like I Do, Scatter. Hizo nyimbo zote zote zimekuwa kubwa hapa Afrika kuanzia 2019 mpaka 2020. Nimeplace hapo namba 4. Album namba 3 ni Midnight Train by Sauti Sol. Sauti Sol wamefanya vizuri mwaka huu, na huu mwaka umekuwa ni mwaka wa mafanikio sana kwao, kwa sababu wamepata mafanikio makubwa, wamepata nafasi ya kuhost some concerts za nje ya Afrika ambazo zilikuwa zina include international acts alone. Yani walipata appearance kwenye YouTube Black event. Kuna event moja ya YouTube kwa ajili ya black people ilifanyika kama mwezi mmoja uliopita. Sauti Sol were the only African artist ambao walikuwepo pale, ndio wasanii pekee kutoka Afrika waliokuwepo pale, na wamefanya vizuri sana. Albamu yao ya Midnight Train imefanya vizuri, ni the most successful East African album, ndio album yenye mafanikio makubwa East Africa kutoka 2020. Ukienda kuangalia kuanzia numbers, kuanzia hizo streams hizo zipata, na kuna music site mbalimbali zimeiweka, zimeinclude hii album kwenye album bora, imekuwa namba 1, imekaa namba 1 kwenye album bora hapa East Africa muda mrefu zaidi, na project nyingi sana zimetoka mwaka huu, lakini bado ukienda kuangalia kwenye charts unaikuta Midnight Train imekaa pale. Na ukiangalia kuanzia featuring zilizofanyika mule, ukiangalia kuanzia production tu ya nyimbo zenyewe, ukisikiza Suzana, the way you hear the production, wamefanya vizuri sana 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 kwenye ile albamu yao, na nimeiweka hapo namba 3, Midnight Train by Sauti Sol. Namba 2 ni Celia by Tiwa Savage. Celia album ni katika album za female artists ambazo zina mafanikio makubwa internationally mpaka sasa hivi. Hakuna album ambayo ya female artist yenye mafanikio makubwa internationally kama Celia. Ndani ya mwezi mmoja ilikusanya streams zaidi ya milioni 70 kwenye platform zote za mziki, na ndo the only female artist album, ndo album pekee ya msanii wa kike ambayo ilifika kwenye Billboard charts mwaka huu, na ndo album pekee ambayo ina streams nyingi kuliko album yote ya msanii wa kike Audiomack, na ndo album ambayo ina streams nyingi kuliko album ya msanii yoyote wa kike kwenye Pandora. Ukiangalia kwenye a lot of music platform, Tiwa Savage album ya Celia imefanya vizuri. Ilifika kipindi mpaka album ya male artist, mpaka album za male artist kama Wizkid, Burna Boy, Davido, wote wote unakuta lazima umkute Tiwa Savage ipo kwenye ile list pale. Na hii ni expressive album, ni personal album kutoka kwake. Yani ukisikiliza the content of the album ni very personal, anajizungumzia yeye kama artist. A lot of artists wanaofanya Afrobeats ni male artist, na mara nyingi wanazungumza emotions zao kama wanaume, as men, lakini Tiwa Savage ametumia Afrobeat from a female perspective, yani kutoka kwenye point of view ya mwanamke, feelings ambazo mwanamke anazipitia, love, breakup, amezungumzia mpaka political issues.
in one album. Ni katika album ambazo ziko very strong, na nimeiweka hapa, nimeiplace hapo namba 2, na ndo album ambayo ilikuwa ipo kwenye, nilikuwa nadhani na nilikuwa naongea na baadhi ya watu, ndo album ambayo ilikuwa expected kupata Grammy nomination kutoka kwa African artist, kwa sababu mwaka huu artist wengi sana walisubmit album zao Grammy. Diamond Platnumz alisubmit video yake ya Jeje, na alisubmit pia video ya Babalao katika video bora kwenye considerations za Grammys. Pia Yemi Alade mwaka jana alisubmit album yake Woman of Steel. Mwaka huu pia Fireboy pia alisubmit album yake na Burna Boy, na inasemekana taarifa za rumors za chini chini kwamba Tiwa Savage pia alisubmit album yake Grammys, lakini ikapitishwa album ya Burna Boy. Na kuna jarida kubwa la Marekani inaitwa Times limeiplace Celia kama album 10 bora duniani. Imekaa Celia pale namba 10. Kwa hiyo ina kila sababu ya mimi kuiweka namba 2, Celia by Tiwa Savage namba 2 nimeiweka hapo. Na album namba 1 bora kutoka Afrika ni Twice as Tall by Burna Boy. Burna Boy amekuwa ni msanii ambaye amekuwa amepata mafanikio toka amekuja, and toka amefanikiwa kupata ku breakthrough kwenye industry ya mziki kuanzia 2018, 2019, amekuwa akiwapa watu pressure. Those wale wasanii wakubwa Wizkid and Davido, ukiangalia sasa hivi streams zao na namba zao zinaenda sawa back to back with Burna Boy. Amefanya vizuri sana sana na hii project yake, na imekuwa ni katika most, ni album ambayo imefanya vizuri kila upande, kuanzia streams, sales, mpaka ukienda kuangalia mpaka reception ya audience ya Twice as Tall imekuwa kubwa sana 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 sana, na imefanya vizuri mpaka kwenye Billboard charts, imeingia kwenye Billboard charts. Ndo album ya Afrika pekee ambayo ipo kwenye charts kubwa, ina position kubwa, ina nafasi, yani imechati zaidi kuliko album yoyote Afrika, na ndo album pekee pia imechati kwenye category ya album Best Global Music Album category kwenye Billboard. Ndo album ambayo imechati zaidi kwenye Amazon sales, ndo album ambayo imechati zaidi kwenye French sales. Burna Boy ni katika artist ambao amefanikiwa kuteka soko la UK pamoja na USA. Yani sasa hivi African artist ambao wanasikilizwa sana USA pamoja na UK ni Burna Boy, na amefanya vizuri. Albamu yake ilishika namba 1 kwenye nchi zaidi ya 39 iTunes pamoja na Apple Music. Hiyo ni world domination. Artist wachache sana wanaweza kufanya. Hata album ya Position ya Ariana Grande. Ariana Grande ni msanii mkubwa sana kutoka Marekani, lakini album yake haikushika nafasi kubwa kwenye charts kama Twice as Tall ya Burna Boy ilivyoshika, na ilichati kwenye nchi zaidi ya 102, 102 countries. Albamu yake iliingia kwenye charts. Hapo ninazungumza Apple Music na iTunes peke yake. Nenda kaangalia Audiomack, ina streams zaidi ya milioni 128. Nenda kuangalia Spotify, ina streams zaidi ya milioni 68, na ilikusanya streams milioni 154 ndani ya mwezi mmoja. Ni album kubwa na imefanya vizuri sana sana sana, na mpaka sasa hivi mafanikio makubwa alipata kutokana na hii album. Tayari ana Grammy nomination, ipo kwenye Best Global Music Album of the Year Grammys ambazo zitafanyika tarehe 31 mwezi wa kwanza 2021, na album ya Twice as Tall pia ipo kwenye nomination hiyo. Mwaka jana alipata nomination kupitia African Giant, lakini unfortunately hakufanikiwa kushinda. Alishinda Mama Angelique Kidjo na albamu yake ya Celia. So hizo ndo album 30 bora kutoka Afrika ambazo nimeziandaa mimi. You can check me out kupitia Instagram page yangu naitwa Fanueli Tanzania, my Twitter account pia natumia Fanueli Tanzania, na pia na Facebook page Fanueli Tanzania, na baadaye zitauploadiwa hii list kwenye pages za SNS pia na kwangu pia unaweza ukazikuta. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na muwe na siku njema.